Mimi nimekuja kwa uponyaji na ukombozi.
Uponyaji?
Na ukombozi.
Unaishi wapi baba?
Kitale, lakini nyumbani ni Kiambu.
Karibu.
Pastor, sisi ni kati ya wale tunaulizanga hii injili ilikuwa wapi? Sababu pastor, hata
Nyinyi ni wale mnaulizanga Ilikuwa wapi?
hii injili ilikuwa wapi? Sababu ilikuja kuchelewa. Sisi tumeishi, hatukukuwa na ufahamu, hatukukuwa najua maana ya madhabahu, hatukukuwa tunajua maana ya sacrifice, hatukukuwa tunajua maana ya kanisa.
Muliishi tu hivyo.
Tuliishi tu hivyo. Mimi pastor, kwanza kitu kama masomo si kusoma, na sikuwa kama wewe ati ulikosa school fees. Mimi pesa ya kulipa school fees ilikuwako, lakini sikukuwa na nyota ya elimu. Na wakati
Sasa hata mzazi analipa lakini hakuna kitu unapata.
Na wakati aliitwa kwa shule akaulizwa, akaambiwa hakuna kitu yenye ninashika kwa kichwa. Alisema huyu mtoto mkimwambia aende nyumbani hakuna kitu atafanya, hakuna kazi anaweza fanya. Wacheni akae hapa kwa shule akuwe mtu mkubwa, hata kama hana elimu kuna kazi zenye anaweza fanya hata bila elimu. Pastor, nilikaa kwa shule nikuwe mkubwa, kwa sababu nikiwa class 3 nilitakikana niwe nimepita ndio niende class 4. Hakuna kitu nilikuwa nimepata. Mimi nikiwa class 3 nilikuwa nimesoma miaka 5 na sikukuwa nimejua kuandika jina yangu.
Hiyo class 3.
Class 3 na nimesoma miaka 5.
Na hizi darasa zingine kama 2.
Ndio nakwambia nikifika class 3, kutoka class 1 mpaka class 3 nilisoma miaka 5 na sikukuwa nimejua kuandika jina yangu. So mwalimu venye baba venye alikuja alisema mimi nikae kwa shule kwa sababu hata nikienda nyumbani hakuna kazi nitafanya.
Ukae tu hapo, ukue tu.
Nikae tu nikuwe mkubwa, nikiwa mtu mkubwa kuna kazi zenye naweza fanya hata kama sina elimu. Na mimi sasa naye nikawa na nguvu kwa sababu wakati huo baba hata alikuwa na lori. So nikajua si baba anaendesha lori na anafanya biashara. Sasa hata mimi nikikaa hapa kwa shule nikikuwa mkubwa si nitaenda kuendesha hiyo lori. Sasa nikakaa kwa shule pastor. Nikamaliza miaka 13 kwa shule, sikupata chochote. Sina certificate yoyote ya masomo. Nikaa tu kwa shule.
Na ulifika 8?
Hata form 4. Lakini nilifika kwa sababu sikukuwa nataka kukosea baba, kwa sababu ako na lori, na nikitoka kwa shule nikiwa mtu mkubwa nikipata ID si nitaenda kuendesha ile lori. So sikutaka kukosea baba.
Yaani umesoma mpaka form 4 na ulitoka hivyo.
Na sina certificate yoyote.
Hiyo kwa Gen Z wanasema hiyo ni mpya.
Yote. Mimi ile certificate yenye niko naye ni driving license peke yake.
Ndio uko nayo?
Ndio niko naye. Sasa nikatoka kwa shule. Yule baba mwenye alisema nikae kwa shule hakukuwa na ufahamu wa kwamba elimu ni madhabahu. Hakukuwa na hiyo ufahamu. So
Na ni kweli tu kwa sababu unajua wazazi wengi ama watu wengi hata sisi, mimi nilimwambia Pastor Ezekiel ungekuwako wakati ninasoma mimi ningesoma.
Hata sisi wakati tulikuwa tunasoma angekuwako tungesoma. Sasa pastor, ona, hata wakati nilitoka shule nikaenda nikaambiwa na baba. Saa hiyo baba alikuwa amenunua lori nyingine mbili na amenunua tinga mbili na amenunua shamba Kitale zaidi ya eka 80. So venye nilienda nikaambiwa wewe kaa kwa lori, mimi naye nikae kwa shamba. So baba yangu nikamwacha kwa na sasa vile sikukuwa na nyota ya masomo, hata nyota ya ufanisi sikukuwa naye.
Kila kitu tu ikawa inakushinda tu.
Kila kitu inanishinda tu. So venye nilianza kufanya kazi, nikaingiwa na roho ya ulevi, usherati, uvutaji wa sigara. Unajua hiyo kazi vile inakuanga. So nilikaa, tukaanza mpaka sasa kuanza kukosana na baba
kwa sababu ya hiyo.
Kwa sababu ya ulevi. Ananifukuza, naenda huko nje, natafuta kazi, nafanya.
Alafu unajua roho ya mzazi naye inakuanga kwa mtoto inakuanga tu iko. Naye huku akisumbuliwa na madereva anakuja ananitafuta ananiita ananirudisha nyumbani. So tukasumbuana hivyo mpaka sasa pastor, hata ile roho ya ulevi na usherati ikafanya mpaka mke wangu wa kwanza akaenda.
Mkaachana.
Sasa venye alichoka akarudi kwao. Wakati huo pastor, sasa ndio tunasema hii injili imekuja kutusaidia kwa sababu sasa hata hakuna mtu alikuwa anajua maana ya madhabahu.
Ya madhabahu.
Sababu hata mimi mke wangu baba yake ndiye alitoa pickup yake na vijana wake wawili na akatafuta vijana wengine watatu, wakaenda kwetu wakabeba vitu za msichana yake yote wakapeleka kwake. So unaona sasa hata wazazi wetu hawakukuwa na ufahamu, sisi naye hatuna ufahamu.
Kwa hivyo hivi sasa uko na mke wako?
Alikuwa ameenda, lakini sasa alirudi. Penye baba yangu alikufa, mama yangu naye akagonjeka. Sasa akaona hana msaidizi, akaenda akamtafuta akamleta nyumbani. Sasa mimi naye pastor, ndio ninasema hii injili kama ingekuwako hatungepotea sana. Mimi pastor, penye nilikaa zaidi ya karibu miaka 10 hivi kama mke ameenda, kulikuwa tarehe 10 mwezi wa 10. Hii holiday inakuanga ya Moi, ilikuanga ya Moi Day. Alafu sasa venye ilibadilishwa ikaitwa Mashujaa Day. Sasa pastor, baba yangu mkubwa na baba yangu mkubwa alikuwa amekuja kutembea nyumbani. Mimi naye saa hiyo nilikuwa nabeba kuni kutoka kwa forest iko hapo karibu na kwetu, tukipeleka Limuru, kuna factory ya majani chai iko hapo. So penye niliamka asubuhi mimi nilienda nikawaacha nyumbani, nikaenda nikapeleka kuni. Penye nilirudi nyumbani nikapata kasini yao amekuja. Sasa wako watatu na baba ameita wazee wengine wawili majirani, wakakuja wamechinja kondoo. So nikapata mandugu zangu wawili na vijana wengine marafiki zao wawili wako wanachoma nyama. Mimi nikaenda nikachukua maji nikapeleka kwa bafu nikaoga, nikakuja nikachukua nguo nikavua. Wale wazee wako pale tu wananiangalia, na ni wazee wako na zaidi ya miaka 80 saa hiyo wananiangalia. So wakati walimaliza kukula, tukaitwa na mimi na mandugu zangu na wao vijana wengine wawili. Baba yangu mkubwa akaniuliza, je, hii ni tabia gani unaonyesha hawa wadogo wako? Kujifulia nguo, kujipelekea maji kwa bafu, hiyo ni kazi ya mwanamke. Sasa ukionyesha hawa watoto ati wewe ndio utakuwa ukipeleka maji kwa bafu na kujifulia nguo, hiyo si ni tabia baya? Nikamuuliza baba, si mimi mke wangu alienda, saa hii sina mke, si manguo ni lazima nivue, ni lazima nioge. Hiyo kazi ni ya baba yangu, na alikuwa zaidi ya miaka 80. Aliniambia wanawake si 12 kama wafuasi wa Yesu.
Kwa hivyo yatakana uoe.
Tafuta mwanamke mwingine uoe, hata kama ule alienda. Sasa hiyo ni mzazi anakuambia hivyo, pastor.
Lakini si saa hii mke wako amerudi?
Wewe mke wangu amerudi, lakini sasa katika hiyo hali ya hiyo biashara za ulevi na usherati nikapata ugonjwa, pastor. So sasa na nikaenda sasa venye niliambiwa hivyo, nilikaa kama miaka 2 nikaoa mke mwingine wa pili, tukakaa na yeye. Lakini sasa hiyo tulikuwa tunakaa na yeye Kitale.
Yule wa kwanza mlikuwa msharudiana?
Alikuwa bado wako kwao.
Kwa hivyo sasa hivi uko na wake wawili?
Sasa niko na watatu. Yule wa pili alienda, nikaoa mwingine. Sasa venye nimeoa mwingine, ndio sasa naye mama amegojeka pressure na akagojeka na sukari. Sasa akashindwa ni kufanya chochote. So akaenda akaleta ule mke wangu wa kwanza, akamleta nyumbani. Sasa hii yako nyumbani.
Hivi sasa uko na wake wangapi?
Sasa wako wawili. Lakini sasa
maana wa kwanza yuko, wa pili alienda, alafu watatu.
Watatu. Sasa sisi pastor,
lakini uko na uwezo wa kuwahudumia wanawake wote?
Pastor, uwezo
sababu kama masomo ilikushinda,
ilinishinda.
Lakini kuoa Number 1.
Number 1. Sasa pastor, hiyo
Sababu unaona mtu akipokonywa nyota ama ukikosa nyota, kuna roho utaachiwa. Sasa usherati na ulevi ni mtu na ndugu yake, hawaachani, wako hivi. Na maana mtu akilewa huwa hajui hata akienda kufanya makosa. Lakini mimi nitakuuliza swali, ikiwa hiyo ndio roho ambayo umeishi nayo miaka hiyo yote, kwa nyumba yako kuna mtoto anafanikiwa?
Hakuna. Hakuna.
Wamesoma wakamaliza?
Wa mke wa kwanza wamesoma wakamaliza.
Na walikuwa wanaelewa ama ni Ni ile wakaambiwa kama wewe kaa shuleni mpaka ukuwe mtu mkubwa.
Hao walikuwa naelewa. Hata msichana wa pili ni mwalimu, lakini wa kwanza ameoleka.
Na wewe mwenyewe uko na watoto wangapi?
Sasa hao watatu na huyu mwingine mmoja.
Mke wa huyo mke mwingine ako na mtoto mmoja.
Na ule mwingine alienda na mmoja. Lakini huyo alirudi kwa bwana yake.
Ni mtu alikuwa tayari ameolewa.
Alikuwa tayari ameoleka. Sasa huyu watatu ndio tumegundua naye hii madhabahu ya New Life.
Lakini kwa sababu huwa tunafuatilia yale mafundisho, ninaomba chukua sehemu yako, ifanyie kazi, usaidike wewe.
Ndio mimi nimekuja ili niponywe na nikombolewe. Sababu sasa pastor, venye tumegundua hii madhabahu ya New Life, hata hii mwaka mwezi wa pili nilikuja meza ya Bwana. Na venye nilikuja meza ya Bwana baada ya kugundua hii madhabahu, na pastor akasema ukinunua t-shirt ya kusanya kusanya na ununue kofia ya Above Only, ameweka roho ndani. Alafu akarudi akasema hii meza ya Bwana yenye tunatumia, kama wewe ni mpango wa kando na umekuja New Life, umetumia meza ya Bwana ama umekalia hii kiti, nitaweka roho ndani ya hii damu ya Yesu iende ifanye mkosane na mpango wa kando. Saa hii pastor tumekosana na mpango wa kando na hataki kutoka, hataki kwenda.
Ampatani.
Hatupatani. Sababu mimi nilikuja siku ya kwanza na ya pili, naye akakuja siku ya mwisho. Na kutoka hapo pastor, mimi kupata pesa imekuwa ngumu.
Lakini si wewe uko na mke wako wa kwanza?
Niko na mke wa kwanza.
Huyu wa pili alikuja kuharibu, si aende.
Lakini sasa venye nilienda, hata nikienda nyumbani, nikiitwa nyumbani ati mama ni mgonjwa, hatakagi kuongea na mimi. Ananiambianga mimi sina maneno na wewe. Wewe rudi kwa mpango wako wa kando, mkae huko na mimi nikae hapa. Mpaka sasa hata mama akaniambia ukikuja hapa ukianza kukoroga huyu, hata mimi tutakosana na wewe.
Mamako mzazi.
Kwa sababu yeye ndiye ananisaidia. Miguu haina nguvu, macho haioni. Sasa yeye ndiye anasaidia mama.
Lakini baba, si atakana urudiane na mke wako?
Ndio.
Na kama mama ako na tatizo, tunaajiri mfanyikazi. Mke wako si mfanyikazi wa mama.
Mfanyikazi yako mwenye anamshughulikia. Lakini sasa si huyu ndiye anakuja kwa sababu yeye ndiye ako karibu. Sababu sasa mandugu zangu wenye wako nyumbani sasa hawawezi kuingia kwa nyumba ya mama.
Kwa nini?
Sasa saa nyingine kama ni kuoshwa ama ni kupelekwa kwa choo, si inafaa wanawake.
Sio kila siku.
Ndio.
Sio kila siku. Lakini ikiwa kuna kuwa na tatizo, kama yule anaweza kumhudumia, mhudumie. Lakini ikiwa kuna mfanyikazi, wasaidiane na yule. Lakini wewe upate mke wako muishi pamoja.
Ndio sasa mimi pastor nataka.
Nitaomba mke wako atafunguliwa.
Atafunguliwa.
Na mtarudiana na mtaishi pamoja.
Na ule naye arudi kwa ndoa yake.
Arudi kwake.
Lakini sasa amekataa pastor, ndio nikasema wacha niende kwa ibada.
Umemjengea kando? Ako tu pale nyumbani.
Huyo ako Kitale. Lakini mke wa kwanza ako Kiambu.
Mahali we unaishi?
Kiambu. Kiambu ni nyumbani kwetu sasa. Lakini Kitale baba alikuwa amenunua shamba Kitale, sasa tuko na shamba huko.
Haina neno, huyo kumtoa ni rahisi sana.
Amen.
Ni rahisi sana.
Baba, huwezi kuhangaika chini ya jua miaka hiyo yote, alafu sasa kile ambacho kidogo hicho umepata kwa ajili ya kusaidia watoto wako na familia yako kiende na mwanamke mwingine, si arudi kwake.
Tena pastor, sisi kwetu wote ni hivyo, vijana saba.
Leo kile utakachoomba kwa Mungu ni kwamba niondolee huyu mwanamke kwa hii nyumba.
Kwa hiyo nyumba.
Sio hata kama kuna vitu vingine ulikuwa umekuja kuomba, hizo achana nazo, Yesu ataondoa.
Ataondoa.
Lakini mwambie Yesu, niondolee huyu mwanamke kwa nyumba, Mi nataka kukaa na mke wangu wa ndoa.
Kwa nyumba. Amen. Amen. Amen.
Sababu jambo la kwanza uponyaji wako, nyota yako irudi. La tatu ndoa yako irudi. Sababu ikiwa mnaishi hivi na mke wako, inamaanisha kwa watoto wako sasa hakuna familia. Utapona, ndoa yako inarudi kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi mazuri.